46. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Onyonka. Haya, tunaendelea kumaliza Reverend, tuvumilie tu kidogo. Nataka tupae kutoka Kisii tuende maeneo ya Trans Nzoia. Kuna kijana mdogo sana pale anaitwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu Mheshimiwa Caleb Amisi.
Haya, mimi ndio kijana power. Caleb Amisi ni mbunge wa Saboti. Nimewaletea salamu za watu wa Trans Nzoia. Mmepokea? Wacha tuone kwa ishara ya mikono wangapi wamepokea salamu. Sasa uko Saboti, Trans Nzoia hawawezi fika. Nimewaogopesha. Pastor, umejua watu wanashangaa what is happening in ODM. Give me about 4 minutes niwape hii story. Wale mnatoka wangapi wanatoka Western hapa? Mirembe. Mirembe muno. Mbe baramu. Basi nze ni murogori. Ndiburwe bokori. Mnajua ile basi inaitwa Matunda basi. Sisi tumekuwa kwa basi ingine ya matunda moja inaitwa Machungwa basi. Hii Machungwa basi ilikuwa inaendeshwa na driver mmoja anaitwa Baba Raila Odinga. Tuko pamoja? Hii Matunda basi ikagongana na lori imebeba makaa, ilikuwa inaendeshwa na Kasongo. Baba akakufa kwa hiyo ajali. Tuko pamoja? Alafu tumekuwa na ndugu yake, alikuwa mmoja wa wale abiria, ametoka huko nyuma, amesema huyu ambaye amekufa ni ndugu yangu, wacha nikae kwa steering tuendelee na safari tulikuwa tunaenda. Tuko pamoja? Alafu sisi tukaona tumeingia njia panda. Njia moja ilikuwa nywe yenye tulikuwa tunaenda na baba inaelekea Canaan. Hii njia ambayo ingine ambayo ilienda na lori ya makaa inaendeshwa na Kasongo, wanasema iko na rough road, iko na vumbi, na anatuambia inaenda Singapore. Sasa tuko njia panda. Tuko njia panda, si ndio hiyo? Haya, unajua ukitaja Kasongo kidogo anazima microphone. Haya, wananchi tuko pamoja. Kobehala. Hapa kwa njia panda, mzee ambaye alikuwa ndugu wa baba amekaa kwa steering ya Machungwa bus. Amekatalia hapo. Ajui kuendesha, ajui breki iko wapi, ajui baba alikuwa anaelekea wapi. Sawa sawa. Sasa kuna wengine wametoka nje wameenda kuongea na ile driver wa makaa, lori ya makaa. Mmoja anaitwa Junet, mwingine anaitwa Wanga, mwingine anaitwa Simbarati. Wakati tunaona wanaongea, wanakunywa soda na mikate. Sisi ambao tuko kwa gari tunauliza, ni mnafanya nini na ile lori ambayo imetugonga? Wanakula mikate, hawataki kuongea. Sasa waabiria wa hii lori, waabiria wa basi ya Machungwa basi wamekasirika. Wanauliza conductors, wanauliza Babu Owino. Babu Owino ndiye alikuwa kabisa ana train watu hapo, anapiga gitaa, anasoma verse kwa sababu tunaelekea Canaan. Sasa wanauliza Babu Owino, ulituleta kwa hii basi, kwa nini tunataka kuelekea tena kwa hii lori ya makaa? Wanauliza Sifuna, ulikuwa conductor, kwa nini unataka tuende kwa hii lori ya makaa? Wanauliza Orengo, wanauliza na hao wengine. Sisi tumesema abiria wa Machungwa basi wanasema babu akishuka wanashuka na yeye, kwa sababu babu ndio ako na change yao, hajawarudishia. Sifuna akishuka wanashuka na yeye.
Orengo akishuka wanashuka na yeye. Caleb Amisi akishuka wanashuka na yeye. Ndio maana tunasema tuitishe driving school inaitwa NDC. NDC Driving School ndio tujue who is the right driver of this machungwa bus. Msiogope driving school, twende kwa driving school inaitwa NDC College of Driving Competence. Tuulizane, mule atashinda ndio atatuendelea kupeleka gari kule Canaan. Tuko pamoja? That is the reason why we are here. Pastor, mimi nikikuja hapa ninatoka Kitale. Kanisa zangu ziko Kitale. Hapa Nairobi, naomba pastor uniandike kwa kitabu kwamba Caleb Amisi, MP for Saboti, is a member of this church. Na wakati unatoka kwa Edwin Sifuna kuchukua milioni, upitie kwangu uchukue 300,000. Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen, amen. Haya, si tunaendelea vizuri? Mheshimiwa Reverend, nimebakisha watu wazito peke yao, magavana wawili na deputy party leader mmoja. Actually ni magavana watatu na mmoja ni deputy party leader. Sasa si mniruhusu niseme tu mawili kabla hao wazito wakuje. Mheshimiwa Reverend Cornelius, imenivunja moyo sana. Tafadhali sikiza tu kidogo vijana. Imenivunja moyo sana jinsi ambavyo umetu.